Bana, mtazamaji wa VOT Media, ni mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea ulimwenguni, visa, mikasa ambavyo vinawakuta watu mbalimbali, lakini pia sehemu ya mikasa hiyo tunapata wasaa wa kujifunza ni kwa namna gani ambavyo watu wanapitia changamoto na kuweza kuzipita changamoto hizo. Majaribu ni mtaji, Waswahili walisema hivyo. Sasa nakupeleka katika historia ya mwaka 1979. Kuna kijana ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 18 mwaka 1979, anaitwa Kevin Strickland. Alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la mauaji ya watu watatu huko Kansas City, Missouri nchini Marekani. Hukumu hiyo ilitolewa licha ya kutokuwepo kwa ushahidi wa moja kwa moja wa kumuhusisha na mauaji hayo, huku shahidi muhimu akijiondoa kwenye kesi bila kusema chochote. Alijiondoa kwenye kesi hiyo bwana. Baada ya miaka 43 nyuma ya nondo, Strickland aliachiwa huru mwaka 2021 na kutangazwa kuwa hana hatia. Hata hivyo, sheria za Missouri zinatoa fidia kwa wasiopatikana na hatia kimakosa endapo tu kesi yao inahusisha ushahidi wa DNA, jambo ambalo halikuwepo kwenye kesi yake. Hii imemfanya Strickland kutolipwa fidia yoyote licha ya kupoteza karibu maisha yake yote akiwa jela. Tukio hili limeibua upya mjadala mkubwa nchini Marekani kuhusu mageuzi ya sheria, fidia kwa waliokaa jela kimakosa na haki ya kijamii. Mzee Mr. I. Hili swala wewe unalichukulia vipi ndugu yangu?
Ai bana, ni hatari. Nilikuwa nafikiria kama angalau jamaa angelipwa fidia kidogo, ingekuwa tungeangalia na fidia ambayo amelipwa na kipindi ambacho amefungwa, labda kidogo ingeleta maana, lakini sasa hata fidia hajalipwa mzee wangu, inakuwa sio poa.
Okay.
Sasa hapa ukipitia pitia kwa wanasheria wenyewe kwamba vipi mtu akifungwa kimakosa ni sawa kisheria ama kitu gani inabidi kifanyike
Mtu akifungwa kimakosa.
mtu akifungwa kimakosa. Nikaja kugundua bana, kumfunga mtu jela bila sababu ya msingi au kwa kosa ambalo hakulifanya ni kosa kisheria. Hii inaitwa wrongful imprisonment ama wrongful conviction. Ushaona, na kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania, tukija hapa kibongobongo ama hii Constitution of United Republic of Tanzania ya mwaka 1977 kwenye article 15 na article 13, wanasema kwamba kila mtu ana haki ya uhuru na haki ya kusikilizwa kwa haki. Kwa hiyo ukimfunga mtu kimakosa hujamsikiliza kwa haki, na ni kosa kisheria. Sasa sijui inakuwaje kwa huyu mzee mwenzetu.
Sasa huyu mpaka watu wameamua kuingilia kati na kupiga kelele ni kwamba hii ni kesi ambayo ilitokea huko nchini Marekani, Kansas City, Missouri, au sio?
Yeah.
Baada ya miaka 43 nyuma ya nondo, aliachiwa huru mwaka 2021 na kutangazwa kuwa hana hatia.
Yes.
Mgongano huko hapa kwamba sheria za Missouri zinatoa fidia kwa waliopatikana na hatia kimakosa endapo tu kesi yao inahusisha ushahidi wa DNA.
Pia.
Sasa kwa ndugu yetu jambo hilo halikuwepo kwenye kesi yake. Sasa sheria ya Bongo na sheria ya kule ni tofauti kidogo. Kwa hiyo wanaharakati wa haki za kibinadamu wameweza kupiga kelele kuweza kuona ni kwa namna gani ambapo wanaweza kaweka huu mchongo ukae sawa ili kesi isiendelee kuwa kubwa, mzee wangu.
Yeah, yani sheria japokuwa ni tofauti, lakini kuna kitu kimoja ambacho tunashirikiana dunia nzima na ni hizi ni human rights, haki za binadamu. Umeona, kila mtu anakuwa na haki yake. Sasa kama mshikaji amefungwa kimakosa miaka 43 alafu anatoka halipwi hata fidia, hiyo ni ukiukaji wa haki za binadamu kwa sababu amemharibilia maisha, future yake na vitu kama hivyo.
Bana, shukrani sana Mr. I kwa uchambuzi wako uliotukuka. Umezungumza kwa fact, umeenda kwenye mifano ya sheria na vitu kama hivyo, lakini tuone maoni ya msikilizaji ni yapi. Mtazamaji ambaye anatazama VOT Media sasa hivi aweze kutuambia maoni yake ni yapi kwa kesi hii ambayo jamaa kukaa jela miaka 43 kwa kosa ambalo hakuwa amelifanya, umri wa mtu mzima kabisa huwa amepoteza mzee wetu. Akatoka mwaka 2021 kutoka mwaka 1979 aliingia jela akiwa na miaka 18. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.